Huyu anaambia hapa sijui kuna watu wanataka kufukuzwa na mashamba hapa Utange. Namwambia Wanjibi, umegonga ndipo, kwa sababu mimi nikiongea siku hizi siongei kama Hassan Joho, naongea kama waziri wa serikali ya William Samoei Ruto. So nataka nimwambie mtu yoyote akijaribu kufukuza watu katika mashamba yetu, tutamwendea huyo. Kwa hivyo waambie wala watu wa Utange relax. Waambie wafanye nini? Relax. Waziri amesema nini? Relax. And Mvurya when he comes here will confirm that. Tukisema tumefanya nini?
Sisi kama serikali sasa, maneno ya mashamba, na tunajua hapa pwani ndio imekuwa ni sokomoko. Kila mtu ana title yake ya fake, anakuja pwani. Yule anapenda kunyakua anakuja pwani. Sisi tumekubaliana na rais, yale mashamba ambayo yana absentee landlords na tumeyatambua, serikali itayanunua igawanywe kwa wananchi. Kwa hivyo kama kuna wale ambao bado wanafanya maneno ya eviction, sisi tumesema there is no eviction ya wananchi wetu kudhulumiwa, and we will stand by that.
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, imani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Salamu muhimu jamani, na mimi lazima nisalimie ndio niongee. Huu ujumbe wangu ukufikie wewe Mohamed Hashim wa Lamu. Na kuita mara ngapi Mohamed Hashim? Mara tatu. Wewe Mohamed Hashim wa Lamu, wewe unkuwa mbunge Lamu, wewe ukawa waziri Lamu, wewe ulikuwa mbunge uje Junda uchukue malandi ya watu. Yaani nyinyi mwataka kudhulumu watu kwa sababu mpewa cheo. Sasa nakwambia mheshimiwa wewe bwana Mohamed, mimi nakwambia bila kuogopa, bila wasiwasi, kwa sababu nimeingia deep na nimepata hiyo landi si yako, kwa sababu huu mchezo huwa huko. Viongozi mkipewa wizara huwa mwateka advantage. Na wewe Hashim, Mohamed Hashim, ulipopewa wizara ulichukua advantage, ukaja Kisauni upande wa Junda, ukaja ukagrabu hiyo land ambao wenyewe walia na ploti yao, wasema wapelekea notice watoke sijui 24 hours. My friend, utanikuta huko. Na safari hii wacha watu wamwage damu, lakini haki yao ipatikane. Hamtatoa watu katika landi zao ati kwa sababu wewe ulikuwa mbunge wa Lamu, ulikuwa waziri, sasa wewe una nguvu, huna haya, wewe unakaa kwenye media mtu mzima upiganie ardhi yenye itakuja kukukamua. Yaani watu zaidi ya 100 wanalia kwa sababu ya ardhi, wewe roho yako safi, ati ninakwenda kotini, kuna court order. My friend, hao ma CID, hao polisi mtatukuta huko. Wacheni kunyanyasa Mijikenda, hata kama mwawaona ni wanyonge, wacheni kutunyanyasia watu Kisauni. Tunajua sana kama tuna viongozi, lakini viongozi wao waangalia maslahi yao na matumbo yao. Lakini hapa kwenye ardhi, mwanamke anzunguka mpaka amvunjika mguu, uenda mbio kisa ni ardhi yake. Mahali kuna kaburi miaka 40, ulikuwa wapi wewe? Watu wajenge nyumba mpaka wamalize wakae 40 good years. Wewe ulikuwa wapi Mohamed Hashim? Ambaye wakaa kwenye media wasema plot ninayo, niko na makaratasi, sijui mtu akusubiri. Mimi nitafanya mobilization ya Kisauni nzima, tukutane na wewe huko, tuko tayari na hao polisi watakao kuja. Na huyo jaji ambaye yuwapeana court order pia atatuambia, twajua sana kuna majaji wengine wanakula hongo, hawana imani, hawana utu, hawana ubinadamu, wao wanaangalia pesa, Mungu pia hawamjui. Sasa hamtanyanyasa watu Kisauni. Wewe utoke Lamu huko ulikuwa mbunge, uje wewe na land Junda, wewe uogopi? Ah, munzidi bana, munzidi kunyanyasa watu na haki zao, munzidi kunyanyasa watu na muonesha watu unyonge. Kwa sababu gani? Mimi nazungumza kama presidential coordinator na nazungumza na confidence. Tutaka tukutane na wewe huko kwenye hiyo plot. Tukutane na wewe kwa hiyo land my friend, hautapenda.
Tena kama atakuja huko nataka mpigiwe simu. Hakuna mtu ambaye ana namba yangu Mombasa County. Hamtakuwa viongozi mko mnyamaza, watu wanyanyaswa, wena wakivunjiwa majumba, nyi mwenda mkichukua mapesa mkiwa magraba, mkiweka katika mifuko yenu. Ni haki ino. Mtu kwa Lamu akiwa mbunge akaja akapewa waziri, waziri wako ukaona land ya Kisauni kwa sababu kuna mafala, wacha nende nikaigrab, mkatengeze ma title deed fake. Huo mchezo mimi naujua. Naujua huo mchezo kwa sababu mimi nilikuwa na mwalimu naishi naye. Naujua sana huo mchezo. Mwende mkakae, mpeleke surveyor, muangalie plot imeisha lease, mwende mkaeke majina, alafu mjifanye kwa plot ni yako. Huko Mpeketoni kuna plot ngapi? Huko Lamu kuna maploti mangapi? Mbona usichukue hizo za huko uje uchukue za Kisauni huku? Utatukuta Hashim. Hashim, utatukuta. Hamtakaa kila siku mkifanya vitu alafu the last minute yarudi ambayo serikali ya Ruto ina wizi, ina corruption, wakati nyinyi viongozi mnaochaguliwa ndio mwatuletea corruption. Alafu baadaye shida zinaweza kumwangukia Mheshimiwa Ruto. Alafu sisi wengine tunyamaze. Hizo kura za Junda ni kura zangu my friend. Mheshimiwa Hashim, we mzee, tutadili na wewe. Tutapelekana na wewe safarini, wacha nikwambie. Utajua ujui. Hamtaingia mkigrabia watu maploti yao mkionyesha unyonge mkiangaliwa. Mimi nazungumza kama mwanamke jasiri. Mimi sitaingia kwa media kitukana mtu, lakini nitatetea wananchi. Hamtawapokonya maploti yao mkitaka kuishi maisha mazuri na watoto wenu. Hamuogopi nyinyi mkina mkila haramu. Ardhi zitawakamua. Huyu Mungu mumweka wapi? Wewe mzee wa Kiislamu waswali raka tano, wewe naiba ploti. Tena wajipiga kifua sema ploti ni yako Hashim. Tutakutana na wewe huko Junda. Mimi naenda leo huko Junda. Alafu tutadili na wewe. Hatutakuachia hiyo ploti kifalafala. Uje useme ploti yako, ploti inapaka kaburi. Wasema yako. Mzee wa huo mji anziko hapo. Astaghfirullah. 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 Mwenyezi Mungu atawashinda nyinyi na mtume atawashindilia.